Kwa siku ya leo Mungu akiwa ametukutanisha hivi, basi tuendelee kutafakari kwa kina kama ndugu alivyozungumza kwamba ni ujumbe za malaika watatu. Kweli katika Biblia, katika sura ile ya Ufunuo sura ya 14 tunakuta hizo jumbe ziko pale. Ufunuo sura ya 14, sura ya 14 tukianzia mstari wa 6 hadi mstari wa 12 tunakuta jumbe za malaika watatu. Na kwa mtu ambaye anahisi au anafikiri kwamba anaingia mbinguni katika kizazi hiki, lazima azingatie maonyo ya hizo jumbe tatu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikiwa na maana kwamba pasipo kuzingatia hizo jumbe tatu unakuwa unapiga maji, unatwanga maji ukifikiri kwamba inaweza ukapata kitu. Lazima uzingatie jumbe zote ngapi? Tatu, kwa sababu zinafuatana na zote zinatakiwa uwe nazo ukiwa umezingatia kwa kina na kwa marefu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ujumbe wa malaika, kuna ujumbe wa malaika wa kwanza ambaye unampata katika kitabu cha Ufunuo sura ya 14 mstari wa 6 hadi mstari wa 7. Vile vile kuna ujumbe wa malaika wa pili ambao tunaupata katika kitabu cha Ufunuo huo sura ya 14 mstari wa 8. Vile vile kuna ujumbe wa malaika wa tatu ambao tunaupata katika kitabu cha Ufunuo sura hiyo ya 14 mstari wa 9 hadi mstari wa 12. Haya ni maonyo Mungu anayoyaonya kwa watu wanaokaa juu ya nchi, kwamba kila mmoja anatakiwa kuzingatia maonyo haya, japokuwa kuna 9 hadi 12. Kuna watu ambao wanajisema kwamba wana ujumbe huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine wakafikia mahali hata ya kuweka bendera zile, wanachora malaika wangapi? Watatu. Hayo unaweza ukawachora, lakini huo ujumbe ukiwa hauna. Bwana Yesu asifiwe sana. Au unaweza ukasema unao, lakini ujumbe ukiwa hauna, kwa sababu haya ni maonyo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Si maonyo ya dhehebu fulani, ni maonyo yanatoka kwa nani? Kwa Mungu, ambao kila mmoja ambaye ana safari ya kwenda mbinguni anastahili kuyazingatia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hebu tusome ujumbe wa malaika wa kwanza, tusikie kilicho ndani ya ujumbe huo ni nini.
Ufunuo sura ya 14 mstari ule wa 6. Anasema hivi: kisha nikaona malaika mwingine,
Kisha nikaona malaika mwingine
akiruka katikati ya mbingu.
Huyu alikuwa anaruka katikati ya mbingu. Kuruka katikati ya mbingu. Huku Kisarawe mmeshamuona huyu malaika? Alex anasema hajawahi kumuona huyu malaika. Sasa kama hujawahi kumuona huyu malaika basi utapitwa. Maana huyu malaika anaruka katikati ya mbingu, alafu ana nini?
Mwenye injili ya milele.
Ana injili ya milele.
Awahubiri hao wakao juu ya nchi.
Anawahubiri hao wanaokaa juu ya nchi.
Na kila taifa.
Na kila taifa.
Na kabila.
Na kabila.
Na lugha.
Na lugha.
Na jamaa.
Na jamaa.
Akasema kwa sauti kuu.
Sasa sauti yake ilikuwa inasema hivi:
mcheni Mungu.
Haya ndio maonyo. Maonyo yake. Maonyo yake. Moja, mcheni. Mcheni Mungu.
Na kumtukuza.
Pili, mtukuzeni. Mtukuzeni Mungu.
Kwa maana saa ya hukumu yake imekuja.
Kwa maana saa ya hukumu imefika. Hukumu. Tatu, anaonya juu ya hukumu.
Msujudieni.
Nne, msujudieni
yeye aliyezifanya mbingu na nchi,
aliyezifanya mbingu na nchi, Na bahari na chemchemi za maji.
na bahari na chemchemi za maji.
Haya ndio maonyo ya malaika wa kwanza, akiwa anasema watu wamche Mungu, Wamtukuze Mungu na kumsujudia kwa sababu saa ya hukumu imefanyaje? Imefika. Sasa lakini akiwa na injili ya milele, lakini anaonekana akiwa anaruka katikati ya mbingu. Sasa haya maneno yana maana yake. Kuruka katikati ya mbingu ni nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu vile vile kumcha Mungu, kwa sababu hii injili ya milele ndiyo ije ikupelekee kumcha nani? Kumcha Mungu. Injili ya milele ikupelekee kumtukuza Mungu. Injili ya milele ikupelekee kumsujudia Mungu, ili katika injili hiyo utoke katika hukumu ambayo iko tayari kujia nini? Ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa mapana na marefu yake, au ukija kuangalia kwa ndani kabisa ujumbe unachokihitaji ndani yake ni nini? Hiki ujumbe wa malaika wa kwanza, ujumbe wa malaika wa kwanza unakusudia dhambi ife ndani ya nani?
Ya mtu.
Dhambi ife ndani ya mtu. Ndio ujumbe malaika wa kwanza umekusudia hilo jambo. Kwa hiyo wenyewe unagusa dhambi kabisa, asili ya mtu kabisa, ife kabisa. Ndio ujumbe wa malaika wa kwanza. Sasa dhambi inapomaliza kufa kabisa ndani ya mtu, kwa mtu kuielewa injili ya milele ya Mungu, akishamaliza kuielewa akatubu na kuiamini, sasa dhambi iishilizwe ndani yake, ili kwa dhambi kuishilizwa ndipo sasa hii hali ije mtokee mtu, ndipo ndani mwake huyu mtu aweze kumcha nani? Kumcha Mungu. Kwa sababu huwezi kumcha Mungu hii kitu ikiwa ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu tunapojifunza kumcha Mungu ni kufanyaje? Sijui mnaelewa hapo eh? Ukitafakari kumcha Mungu kama maandiko yanavyosema kwenye Mithali 8 mstari wa 13.
Methali 8:13.
Mithali 8:13.
Kumcha Bwana ni kuchukia uovu.
Kumcha Bwana Aha, kumcha Bwana ni kuchukia, kwamba kuchukia uovu. Sasa kwa asili mwanadamu hawezi kuchukia nini? Kuchukia uovu. Kwa sababu gani? Uovu ni asili ya mwanadamu. Zaburi anasema kwamba tazama, naliumbwa katika hali ya nini? Ya uovu. Mama yangu alinichukua mimba wapi?
Hatiani.
Hatiani. Na Paulo anaeleza katika Warumi ile 7 mstari wa 14, anasema kwa maana tunajua kwamba torati asili yake ni ya wapi?
Ya rohoni.
Ni ya rohoni. Bali mimi ni mtu wa wapi?
Wa mwili.
Wa mwilini, nimeuzwa chini ya nini?
Dhambi.
Ya dhambi. Kwa hiyo kila maana kwamba ukiwa mimi ni mtu wa mwilini, hapa mwilini. Sasa nikiwa mwilini maana yake niko chini ya nini? Ya dhambi.
Chini ya dhambi.
Sasa matendo ya mwili tunayafahamu vizuri. Kwa mwili ukiwa ni mti, si ndio hivyo? Matendo yake yakiwa ni matunda yakiwa ni matendo. Halafu hapa mti ni matunda. Kwa asili mti hauwezi ukachukia matunda yake, sivyo?
Ndio.
Vile vile mwili hauwezi ukachukia
Matendo yake.
Matendo yake. Kwa sisi tulio wa mwili kwa asili hatuwezi kuchukia nini? Hatuwezi kuchukia matendo ya mwili. Kama vile mti hauwezi kuchukia matunda yake. Mfano mpapai ukachukia mapapai, ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo huu ujumbe unaposikia mcheni Mungu, maana yake ni kutangazia kama ni mti kwamba enyi mipapai chukieni mapapai. Ni ujumbe ambao ni mzito. Mipapai chukieni mapapai, kwa maana saa ya hukumu imefanyaje? Imefika. Ole wa mpapai utakaoendelea kuzaa nini? Mapapai. Ndio tafsiri yake. Yaani maana yake nyinyi watu wa mwilini chukieni mambo ya nini? Ya mwili. Ole wake, kwa sababu saa imefika ya nini? Ya hukumu. Kila mmoja atakayetembea katika mwili huu, huyu anaenda kuhukumiwa.
Sasa ni ujumbe ambao si mwepesi kama tunavyofikiria, ila itawezekana tu kwa injili ya nini? Ya milele. Mtu atakapomaliza kujua injili ya milele jinsi ilivyo, maana yake akaelewa kazi ya Mungu ambayo imefanyika ndani ya huo mti, kiasi kwamba huo mti uondolewe katika asili yake, ili katika asili hiyo na uzao ambao utakuwa ni mbegu nyingine ndani ya huo mti, ndio uweze kufikia hatua ya kuweza kuchukia matendo yake au matunda yake. Maanake uendelee kuishi ukiwa unachukia asili yako. Sasa utakapofika mahali kwamba unaweza kuchukia asili yako, si kwa kuigiza, isipokuwa kutoka moyoni, katika moyo wa imani kabisa, kwa kumwamini Kristo, ndio ufike hatua unachukia matendo ya nini? Ya mwili, afu matendo ya mwili ndio asili yako. Huo ndio ujumbe malaika wangapi? Wa kwanza. Ufike mahali uweze kumtukuza nani?
Mungu.
Sasa kumtukuza Mungu ni kufanyaje? Mtu wa mwilini hawezi kumtukuza Mungu. Haiwezekani mtu wa mwili akatukuza Mungu. Ni mpaka mtu awe ameondolewa katika asili mwenguni, si ndio anasema hivyo?
Ndio.
Na sasa naomba unitukuze na mimi Baba, si ndio anasema?
Ndio.
Sasa Yesu alimtukuzaje hapa Mungu hapa duniani? Sasa kadri Kristo alivyomtukuza hapa Mungu duniani, ndivyo na sisi tunaomwamini Kristo tumtukuze Mungu kwa kadri kile ile ile ambayo Kristo alimtukuza Mungu hapa duniani. Sasa Kristo alimtukuzaje Mungu duniani? Mfano, ukisoma katika kitabu cha Luka, ninaenda kwa ufupi tu kidogo kwenye haya, alafu tuje tuingie kwenye ujumbe malaika wa pili, tuangalie kwa upana wake kidogo. Luka sura ya 18 mstari wa 18 hadi 19. Sikiliza mfano tu wa jinsi Yesu alivyomtukuza Mungu.
Luka 18:18 hadi 19 anasema.
Anasemaje?
Tena mtu mkubwa mmoja alimuuliza akisema,
Mtu mkubwa mmoja akamuuliza akasema, Mwalimu mwema,
Mwalimu mwema, nifanye nini ili nipate kuurithi uzima wa milele?
Eti ndugu, hilo swali lilikuwa baya? Lilikuwa zuri eh? Ha. Mtu akwambia, ndugu mwema, nifanyeje ndugu na mimi niyajue haya? Ndugu mwema, nifanye nini niyajue haya? Unaweza kusema ni swali zuri, lakini ndani ya hilo swali kama hauna kumtukuza Mungu ndani yako, unaanguka saa hiyo hiyo. Kwa hilo neno tu nakwambia, ndugu mzuri, eh? Nifanye nini? Shetani alikuwa ameshamnyanyua Kristo. Yaani kwa hilo neno hilo Shetani alikuwa amemnyanyua Kristo kama hiki ndio kiti. Kiti cha nini?
Cha wema.
So shetani kwa hilo neno alimnyanyua Kristo akamketisha hapa kwenye hicho kiti cha nini? Cha wema, akamuweka kwenye kiti. Sasa huyo ni mtu mkubwa, akaja anasema mwalimu mwema, akamweka. Nifanye nini niweze kuurisi uzima wa milele? Kwa Yesu, kwa sababu yeye anamtukuza Mungu. Sikiliza hivyo ujibu. Hakuanza kujibu wala hapo hapo. Lakini sasa kwa wewe usipokuwa unamtukuza Mungu. Ndugu mzuri sana. Hebu endelea kutufundisha. Kwanza ondoa hicho kwanza, hicho kizuri hicho. Mrudishie mwenye nacho, alafu uendelee. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Yesu alichofanya, sikiliza alichosema.
Yesu akamwambia,
Yesu akamwambia,
mbona unaniita mwema?
Alo, kwa nini unaniita mwema? Yesu akashuka. Aliangalia mtego. Yesu akashuka haraka mno. Kwa nini unaniita mwema? Kacha. Kristo akashuka. Aha.
Hakuna aliye mwema.
Akamwambia, ndugu yangu, hakuna aliye mwema
ila mmoja
Ila mmoja tu. Aha.
Naye ndiye Mungu.
Naye Akamweka Mungu hapo. Haleluya.
Amina.
Sasa alipomaliza kumweka Mungu hapa, Yesu akawa ameshuka, ndipo akasema aha, sasa umemuona mwema, sasa tuendelee na mazungumzo sasa.
Wazijua amri?
Sasa Yesu ameshamweka Mungu kwenye kiti, ameshuka. Sasa Yesu anazungumza maneno sasa ya Mungu. Mungu akiwa ameketi, Yesu yuko chini, anasema sasa tuweke mjadala. Unazijua amri? Sasa mjadala unafanyaje? Unaendelea, Mungu akiwa ameketi kwenye kiti chake. Kwa pamoja huko ndo kumtukuza nani? Lakini kuna kiti cha wema, ila hapa kuna kiti cha nani? Kuna kiti cha uovu, si ndivyo?
Ndio.
Rafiki yangu, huwa tuna hichi kiti. Kwa nini shetani anajulikana sana? Anajulikana sana kwa sababu ukimkuta hata mwizi amekamatwa kabisa, wapo wanaandaa kumchoma moto hapo, wakiwa sasa wanamketi. Nani huyo? Nani huyo? Huyo mwizi huyo. Nani? Mwizi huyo, mwizi, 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 mwizi. Sasa wanapomaliza kumketisha kwenye hichi kiti cha mwizi, cha uovu, wampe kinachostahili huo uovu. Anasema jamani, sio mimi. Ndugu, nataka niwaeleze ukweli. Ngoja niwape historia mimi. Mimi nimezaliwa kwenye familia ya watu ni baba yangu alikufa, mama yangu akafa. Mimi hapo ndo yani sio mimi jamani. Sio mimi. Ni shetani tu jamani ndio amenipitia. Sio mimi kabisa. Kwa mwizi. Kama ni Yusufu, Yusufu anashuka kabisa mpaka chini. Sio mimi Yusufu jamani, kwa kweli ndugu wa Tanzania mnisamehe, hapo Tanzania je, mna huruma jamani. Sio mimi, ni shetani. Shetani amejulikana ni muovu kwa sababu hakuna anayekubali kuketi kwenye kiti, kwa sababu wanajua malipo yake. Ila Mungu hajulikani kwa sababu watu wameketi kwenye kiti cha nini? Cha wema. Kwa Mungu anakuwa hajulikani. Ukiambia, brother, sio bwana siku sana. Umefundisha vizuri yani. Brother atoki. Yaani ukishamsifia pale, unamketisha kwenye hiyo wema, atoki. Anaketi hapo hapo. Na anataka azungumze akiwa ameketi kwenye hicho kiti. Ile ukitaka kumwekea kwenye kiti cha uovu, mtu ni mwepesi kutoka haraka. Anatoka haraka, anamketisha mwenye nini? Mwenye hiyo sifa. Na mwenye sifa hiyo anabaki anapata kinachomstahili. Yeye anashuka. Na ndio maana watu wakinapotenda uovu anakuwa wa kwanza kushuka sana, anamketisha hapo. Lakini unapotenda wema, kushuka haraka ili Mungu aonekane katika wema kwa mwanadamu ni ngumu. Si mnaona hapo ndugu? Kwa maandiko anasema mtukuzeni Mungu. Tafsiri yake huwezi ukamtukuza Mungu kama bado mwili upo. Kwa sababu mwili huu asili yake unapenda kusifiwa, kwa sababu dhambi ya asili hii na wenyewe ni kama nani? Mungu. Kwa hiyo ni mwepesi mno unapokuwa umetenda wema ukaukataa ule wema, kama Daudi anasema kwamba nimemwambia Bwana Mungu kwamba wewe ndio Mungu wangu, sina wema ila ule unaotoka kwa nani?
Kwako.
Kwako. Hiyo ndio namna ya kumtukuza nani? Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tena maana kwamba kumtukuza Mungu ni kitu ambacho hakiwezekani kwa mwanadamu. Ni mpaka mtu amefanyiwa huduma ya tohara ya Kristo kwa kuvua mwili wa nini? Wa nyama. Ukishamaliza kuuona mwili umeangikwa mtini, ukaungana na Kristo katika kuungana na Kristo katika kusulubisha ule mwili. Sasa kwa njia hiyo ndipo katika roho unaweza ukamtukuza nani? Mungu, ukaweza kumsujudia nani? Mungu, na ukaweza kumcha Mungu. Kwa kweli hukumu inayokuja unakuwa umeipona. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa wasiomtukuza Mungu, wasiomcha Mungu na kumtukuza, hukumu inawahusu na kumsujudia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ujumbe, mara kwa kwanza umekusudia dhambi kuwa imeondoka ndani ya nani?
Ya mtu. Sasa tunapofika kwenye swala la kumsujudia, msujudieni Mungu. Kusujudia ni kufanyaje? Kwa sababu kwa Kiswahili tu kwa haraka haraka kusujudu ni kwamba unapomoka mpaka wapi? Mpaka chini, paji la uso unaliweka linaenda mpaka wapi? Mpaka chini. Hapo tunasema mtu huyu anafanyaje? Anasujudia. Hiyo ni kwa jinsi ya mwili. Lakini katika roho tunaposema mtu kusujudu, tafsiri yake inakuwa ni nini? Na wewe umefikia hatua hiyo ya kumsujudu Mungu, kwa sababu usipofika kwenye hatua ya kumsujudia Mungu, tunakwenda kwenye ujumbe malaika wangapi? Watatu.
Tatu.
Anapoonya kwamba mtu atakayemsujudia huyo nani? Mnyama na sanamu Yake.
yake.
Tuko pamoja? Maana yake usipoweza kumsujudia Mungu katika ujumbe malaika wa kwanza, upende usipende, utamsujudia nani? Mnyama.
Mnyama.
Yaani hakuna namna, ama umsujudie Mungu ama umsujudie nani?
Mnyama.
Mnyama. Hakuna namna ambavyo unaweza kufanya. Uchaguzi ni huu. Ukishindwa kumsujudia Mungu, kinachofuata utamsujudia nani? Mnyama. Kwa sababu kusujudu ni kufanyaje? Matendo ya Mitume sura ya 17 mstari wa 28.
Matendo ya Mitume sura ya 17 mstari wa 28.
Matendo ya Mitume Ndiyo.
17:28 anasema, Kwa maana ndani yake
Ndiyo. Kwa maana ndani yake
ndani yake yeye tunaishi,
ndani yake tunaishi. Moja, tunaishi, tunaishi. Aha.
Tunakwenda,
tunakwenda, ndiyo,
na kuwa na uhai wetu,
tuna uhai wetu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo inakuwa kwamba tunaposema tunaishi ndani yake, tunakwenda ndani yake, tunakuwa na uhai ndani yake. Ukishajua uwezo wa kuishi, wa kwenda na kuwa hai kwako, maana yake lazima ujitiishe chini ya huo uwezo, ukizingatia matakwa yake, ukijua kwamba nikikiuka matakwa yake siishi, siendi, siwezi kuwa hai. Tuko pamoja?
Ndio.
Kusujudu. Mfano, wanaosema wanaenda kusujudia labda miungu, tuko pamoja? Wanaelewa kwamba kuishi kwao, kwenda kwao, kuwa hai kwao ni miungu, na wanakuwa wamepewa masharti na vigezo vizingatiwe, ukihakikisha kwamba usipozingatia masharti yake kwake unaishi, unakwenda na kuzingatia, maana yake unapoteza uhai wako. Tuko pamoja hapo? Na ndio maana unakuta mtu akishamaliza, kwa mfano, akienda kwa mizimu ile, ikimwambia kwamba unatakiwa ulale saa 2 kamili na ulale ubavu wa kushoto, usigeuke kulia wala, yani ulale mpaka asubuhi hivyo hivyo, kwa sababu anajua uwezo wa kwenda kwake na kuishi kwake ni huyo, lazima sasa apate masharti haya. Tuko pamoja hapo?
Ndio.
Hapo lazima utabidi umpende huyo, itabidi umuombe huyo, itabidi umtukuze huyo, yani ujitiishe kwake na kumshukuru. Kwa hiyo tunaposema kusujudu kuna kwenda mbali zaidi ya tunavyofikiri kupomoka tu na kuweka uso wapi? Kwenye chini, bali ni kujitiisha katika roho kwake huyo ambaye unaishi kwake, unakwenda kwake na una uhai wako.
Sasa usipojitiisha namna hiyo kwake yeye ambaye ndani yake unaishi na unaenda na una uhai wako, nje yake huyo utajikuta unaishi unakwenda kwa nguvu za nani? Za shetani. Na ndio maana katika dunia hii watu hata kama ni kufanya biashara, tuko pamoja, lazima kuna nguvu ambayo anaitumia ili afanye biashara yake. Maanake ndio kuishi kwake, ndio kwenda kwake, na ndio kuwa hai kwake. Mwingine hata kama akijenga nyumba hii, lazima afate masharti ya kujenga nini? Ile nyumba.
Nyumba.
Awekepo kajitu fulani kwamba hako sasa, kwa hako masharti yake hata kama ni magumu kiasi gani, isipokuwa kwa sababu kwenda kwake ni huko, kuishi kwake ni huko, na kuwa hai kwake ni huko, lazima ajitiishe chini ya hiyo nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa kusujudu maana yake ni kuelewa, na kuelewa kwanza unaishi wapi, unakwenda uwezo wako wa kwenda ni wapi, na uhai wako uko wapi, alafu ukajitiisha chini ya huyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tusipofanya hivi, maana yake mnyama anatuhusu. Na ndio maana katika mnyama tutapofika katika ujumbe malaika watatu, uhai wa wanadamu, maana yake maisha ya mwanadamu katika mwili, kwenda kwa mwanadamu na uhai wake, vyote hivi vinakwenda kufichwa au kuunganishwa na mfumo wa namba 660 na ngapi?
66.
Ili wewe kwenda kwako, kuishi kwako, kuwa hai kwako ongozwe na namba hii. Na ndio maana ukitaka kujua kwamba jaribu tulilonalo sasa hivi, si mtu haogopi sasa hivi kwenda gerezani. Mtu saizi haogopi kufungwa au kunyongwa. Isipokuwa jaribu tulilonalo saizi, unapomaliza kueleza 666 hivi, mtu anaanza kusikia kutetemeka ndani mwake. Sio kwamba anatetemeka kwamba anaogopa kufungwa au anaogopa askari, anatetemeka akiwa anaogopa, akijiuliza swali, nitaishi namna gani? Hilo swali linaonyesha ni jinsi gani unavyosujudu, kwa sababu hujui unakoishi. Hilo swali ni swali linaonekana ni dogo, lakini ni swali linaloonyesha ni jinsi gani unasujudu, kwamba wewe kuishi kwako ni namba. Nje ya namba unaona hamna maisha. Ndicho shetani anachokifanya duniani. Kwa dunia yote ameizingira, amehakikisha kwamba kila sekta ya mwanadamu, kila kinachoitwa Mungu, tafsiri yake, kila ambacho mwanadamu kwacho anatarajia kwamba ndio maisha yake, ndio kila kinachoitwa nani? Mungu. Amejitukuza kwacho, ameshika, ili kwamba mwanadamu kuishi kwake sasa kutegemea nini? Namba.
Namba.
Na ndio maana tunapokuja kwenye ujumbe malaika wa tatu pale, anasema hapa ndipo palipo na subira ya wanani?
Ya watakatifu,
wanaozishika amri za Mungu na imani ya nani?
Ya Yesu.
Ina maana kwamba katika kipindi tunachosimama, watakaopinya katika mfumo wa namba 666 ni walio wa imani ya Yesu, imani ya Yesu, sio ya kujitungia, ni imani ya Yesu aliyoianzisha. Hiyo peke yake tutavuka tukiwa kana kwamba hatuna mwili. Kwa imani ya Yesu ndio tutavuka hapa, lakini vinginevyo kila ambaye jina lake halijaandikwa utasujudu. Kwa pamoja ndugu zangu, yaani hakuna namna. Maandiko yanasema hiyo ni hakuna namna. Kila mtu awe sijui nani awe sijui nani, utasujudia tu, kwa sababu mwanamume amejikita na yeye ahakikishe kwamba kama Mungu ambavyo watu wanaishi ndani yake, wanakwenda wanakuwa na uhai wake, na ndivyo shetani naye alivyojitukuza kwamba watu waishi, waende na wawe na uhai wao wakiwa wameunganishwa naye. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Na hapo sasa ndipo unapogusa namba, unakuwa umegusa maisha ya nani?
Ya watu.
Ya wanadamu. Na ndio maana unapokuja kwenye uhai hapa, utapofika kwenye ujumbe malaika wa pili, Kuna system inaitwa biometric. Si ndivyo?
Watatu.
Ujumbe malaika watatu. Tutapofika kule kuna mfumo unaitwa
Biometric.
Bio. Mnajifunza shuleni huko. Bio ni nini? Si ni uhai. Metric Kipimo.
kipimo.
Maana yake wanadamu wamefika hatua sasa uhai wao unapimwa. Maandiko yanasema kwamba uhai wenu umefichwa katika Kristo. Tuko pamoja?
Ndio.
Ndani ya Mungu katika nani? Kristo. Ili yeye aliye uhai wetu atakapofunuliwa na sisi tufunuliwe pamoja naye. Lakini shetani naye ametaka uhai wa wanadamu aupime alafu auhifadhi. Kwa dunia hii tulipo saizi ina ubongo huu na wanadamu wanahifadhiwa katika ubongo huo. Uhai wao unahifadhiwa. Kwa hiyo huku unatembea ni kama msukule, lakini unakuwa tayari umehifadhiwa na maisha yako yote yanakuwa yamehifadhiwa. Kwa hiyo unakuja hapo unaishi, lakini maisha yako yakiwa yamewekwa. Kama sasa ambavyo walio katika Kristo maisha yao wanayoyaishi yaliyo katika Kristo ndio wanayaishi hapa. Tuko pamoja? Na ndivyo ilivyo katika mfumo wa maisha yao yanayokuwa kule ndio wanayaishi hapa. Na bado ukimgusa tu mtu pale anasema sasa nitaishi namna gani? Hilo swali. Si utaishi ndani ya Mungu? Si ndani ya Mungu tunaishi? Sasa kwa nini unakuwa na wasiwasi? Bwana Yesu asifiwe sana. Unakuwa na wasiwasi kwa sababu hujui unakoishi. Lakini tukishafika hatua tukamsujudia nani? Mungu. Maana yake hatutakuwa na wasiwasi juu ya tunaishije. Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo swali linaulizwa na mtu ambaye hana imani ya Yesu. Aliye wa imani ya Yesu aulizi hilo swali, eti nitaishije? Umeshiba? Si umeshiba? Sasa wewe ndio ulale. Sasa ya kesho inakuhusu nini? Imradi Mungu amekujalia umeshashiba. Sasa kwa nini ujisumbue ya kesho? Nenda ulale. Ya kesho yaache. Lakini unakuta mtu anataka ya kesho yashughulikie, yaani oma ya kesho haitibu leo. Ndio matatizo ya wanadamu. Sasa tunapoanza kusumbuka na oma ya kesho, sijui unalii umaskini wa miaka 5 ijayo unatatua leo, hapo utajikuta unapambana na kitu ambacho kiko nje. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tafsiri yake, kwa hiyo tunaposema kusujudia, maana yake ni hivyo. Maana yake ni kujitiisha chini ya uwezo wa yeye ambaye kwake unaishi, unakwenda na unakuwa na uhai wako kwa kuzingatia sheria zake, kwa kuzingatia kwanza umuombe, umshukuru, umsifu. Na ndipo unakuta katika hata mfumo watu wanavyoishi sasa hivi, sifa na heshima zinarudi. Mtu akishamaliza kufanya mambo ya pale kwenye mfumo, unaona sifa zote zinarudi kwa sifa. Kwa kweli wazungu hawa yaani wazungu wenyewe wanasifu na watu huku unasifu, lakini unayemsifu ungemfahamu anayekufanya unaishi, utajua kwamba dunia ina sujudu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni mambo ya rohoni. Kwa hiyo tunapofika hukumu, kwenye hukumu maandiko yanasema kwamba saa ambayo Mungu, kuna siku Mungu ambaye ameiweka atakao wahukumu ulimwengu mzima kwa mtu yule aliyemchagua, si ndivyo? Na kwamba dunia yote imepaswa kusogea mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo kuhukumiwa. Na hukumu inayoenda kuzungumzwa hapa ni ile tu kama dalili Musa aliyozungumza sasa kwamba Mungu atawaondokeni nabii miongoni mwenu kama mimi, mumsikie yeye. Lakini kwamba mtu atakaye ambaye hatasikiliza sauti ya nabii yule, yale maneno ambayo Mungu atasema na kwamba mtu ambaye hatayasikia maneno yangu ambaye nabii yule atayazungumza, nitayataka kwake. Si ndio hivyo maandiko yanasema?
Ndio.
Kwamba nitayataka kwake. Kwa hukumu inayokuja ni Mungu kuyataka maneno ya Maneno yake aliyosema na ulimwengu kupitia Kristo. Maana Mungu amesema nasi sasa kipindi cha mwisho kwa njia ya mwana wake.
Wake.
Sasa yale maneno yote ambayo Mungu amezungumza nasi kupitia Kristo, Mungu anaenda kuyataka kwamba rafiki yangu, yale maneno unafikiri Yesu hakuja kuimba ngonjera hapa duniani, wala hakuja kupiga domo. Maana Yesu anasema ile neno sisemi kwa nafsi yangu, bali yeye aliyenituma yuko pamoja nami. Kwa hiyo ni haya maneno alikuwa anayazungumza Kristo. Yesu akasema hiyo ndio hukumu, kwa sababu neno ninalokueleza leo hii ndilo litakalo kuhukumu siku ya nini? Si ndivyo Yesu anasema? Kwa hiyo na Musa alitangulia kusema kwamba maneno yote ambayo huyo mtumishi wangu atayazungumza, usipoyasikiliza nitayataka. Kwa dunia inaenda kudaiwa maneno yote ambayo Mungu amezungumza nasi kupitia nani? Kristo.
Kupitia Kristo.
Niambie utapitia wapi? Utakwepa hiyo hukumu? Wewe endelea na shughuli zako, lakini Yesu maneno aliyozungumza Kristo unaenda kudaiwa. Ni mangapi Yesu aliyazungumza na unayatenda mangapi? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Sisi tuko pamoja bwana zangu?
Ndio.
Kwa ina maana kwamba hukumu inayokuja kudaiwa neno kwa neno Yesu aliyozungumza. Ndio maana wale ambao watakuwa wameenda kutoka katika hiyo hukumu, maana yake ni wale waliomfuata Kristo kila anapofanyaje? Kila anakokwenda wako naye, nyayo kwa nyayo, hatua kwa hatua. Maana yake hawajaliacha neno la Kristo kuanguka chini hata hili. Hukumu inayokuja ndugu, tusikie kama ni nyepesi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio maana dunia itaenda kusaga meno na kuomboleza kwa ajili yake, kwa sababu watu maneno ya Kristo wameyachukulia kwa hali ya juu juu, lakini kama tungeyachukulia kwa uzito tusingehukumiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ujumbe malaika wa kwanza ulikuwa unakusudia hilo jambo, lakini kwa sehemu ule tuliojifunza, kama mnakumbuka ile somo la haki kwa njia nini ya imani, ni sehemu ya ujumbe malaika wangapi?
Wa kwanza.
Wa kwanza, ukiwa unahitaji dhambi ife ndani ya nani? Ya mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ule ujumbe ulikuwa unakusudia kabisa kwamba iende ichambue dhambi, iondoe na kuonyesha dhambi inavyoondolewa na jinsi huyu mtu anavyoondolewa katika asili ya mwili, akifanywa mtu wa rohoni, akiumbwa upya ndani ya Kristo, ili aweze sasa katika Kristo aweze kumcha Mungu, aweze kumtukuza na kumsujudia, awe ametoka katika hukumu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Shida sasa inapokuja ni ujumbe malaika wangapi?
Wa pili.
Yaani maana yake ule ujumbe ambao tulikuwa tumejifunza wa malaika wa kwanza, maana yake ilitakiwa tuende kujifunza hivyo, tuendelee sasa kusimama katika neema hiyo, tukue katika hiyo neema, tufike kwenye kimo cha cheo cha utimilifu wa nani? Wa Kristo, pasipokuwa na shida yoyote, pasipokuwa na kuingiliwa na wazo lolote. Maadamu tu umejifunza ni namna gani ulivyoumbwa ndani ya Kristo Yesu, na sasa unajifunza sasa ni namna gani unatakiwa uendelee kukua hivyo katika Kristo Yesu. Ukisoma katika kitabu kwa mfano cha Wakolosai sura ya 3 mstari wa 9 na wa 10 na wa 11, na wa Kiswahili cha kisasa tanisomea mstari usikie maneno yalivyo pale. Ndugu Fredrick, chaki tunapata? Bwana wewe ndio Mungu anakutumikisha kidogo hapo. Aha, Wakolosai
Kolosai sura ya mstari wa 9.
sura ya 3 Wa 9 na wa 10 na wa 11.
Kolosai sura ya 3 mstari wa 9 hadi wa 11 anasema,
Bwana asifiwe sana. Aha. Anasemaje?
Msiambiane uongo, kwa maana
kwamba tusiambiane uongo, kwa maana
mmevua kabisa utu wenu wa kale,
tumeuvua kabisa utu wetu wa kale na matendo yake, Nanyi
pamoja na matendo yake, Nanyi mmevaa utu mpya
tumevaa utu mpya.
Unaofanywa upya
Huu utu unafanywa upya
katika ufahamu sawasawa na mfano wa muumba wake.
Upate ufahamu sawasawa na muumba wake. Kiswahili cha kisasa nasemaje? Ndio hicho.
Hawa akijaleta sawasawa.
Kina kingine?
Kuna kingine labda?
Basi ishie tu hapo. Kwamba huu utu unafanywa upya upate ufahamu sawasawa na yeye aliyeumba. Maanake tulipojifunza somo la haki kwa njia ya imani, ilibidi tu tuendelee kujenga msingi hapo, tunaendelea kukua hivyo mpaka tupate ufahamu sawasawa na yeye aliyefanyaje, aliyetuumba hivyo ndani ya nani? Ya Kristo, bila kuchanganya changanya vitu vingine vingine vinavyojituchanganya changanya. Sasa hiyo michanganyiko hiyo ndio maana Mungu malaika wa pili akafuata. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa, malaika wa pili anakuja kufuata ujumbe malaika wa kwanza kwa sababu tayari kuna michanganyiko michanganyiko. Sasa tunapoenda kugusa malaika wa pili, hapo unaenda kugusa vitu vya watu, unaenda kugusa mipango ya watu na kuishuhudia kwamba mipango ya watu imefanyaje?
Imeanguka.
Imeanguka. Sasa ni nani anayeweza kukubali kwamba mpango wake umeanguka? Hapo ndio kunatokeaga vita. Lakini ujumbe malaika wa kwanza uoga huna vita. Maanake mtu anakuwa anasikiliza dhambi ilivyo na ilivyo mharibu, anasikiliza jinsi dawa ya dhambi, anaangalia mambo jinsi yalivyo, hakuna ubishi. Kila mmoja anasema kwa kweli Mungu atusaidie tu. Lakini unapoenda kugusa malaika wa pili, unaenda kugusa mambo ya watu, unaenda kugusa mipango ya watu.
Ya watu.
Hapo ndo unaona masikio yanaanza kuwasha. Sasa kama tumeelewa malaika wa kwanza, haya yasingetusumbua, tungebaki kujenga msingi pale pale katika imani, tukaimarika na kujijenga katika imani hiyo. Ila kwa sababu katika neema ambayo tumejifunza, maandiko yanasema wako watu wanaojiingiza kwa siri, si ndivyo? Walioibadili neema ya Mungu wetu kuwa nini? Ufisadi.
Ufisadi.
Sasa wakaingiza mafundisho yasiyofaa yakaharibu fikra za watu. Sasa ndio maana Mungu anatuma, anaenda kuonyesha jambo ambalo limetokea duniani ambalo limeleta mkanganyiko. Watu wanashindwa kuelewa kweli ya Mungu ni ipi kwa sababu ya mambo yaliyotendeka. Sasa ndio Mungu anatuma ujumbe malaika wa pili. Sasa watu, huyu malaika wa pili unajishughulisha na kukuwekea wazi kila mpango wa kibinadamu uliojiinua juu ya mpango wa nani? Wa Mungu, kuusafisha na kuutoa na kuweka nje kabisa. Sasa mtu wa Mungu aondoke kwenye mipango ya mwanadamu, arudi kusimama kwenye mpango wa nani?
Wa Mungu.
Uwe safi, usiingize chochote, kupunguza chochote katika ujumbe wa malaika, katika ujumbe wa katika injili ya Kristo. Usiongeze mpango wako, hata kama wewe kwa nje unauona kwamba ni kama haufai, lakini ndivyo Mungu alivyopenda kuokoa wanaoamini. Jiwe kula pembeni ambalo watu wamelikataa ndio limekuwa jiwe la waashi, jiwe walilolikataa ndio limekuwa jiwe kwa na nini?
La pembeni.
Unalikagua lile jiwe unaona kama vile halifai, lakini ndivyo Mungu amelikubali kwamba ndio nyumba ijengwe pale. Na ndivyo ujumbe malaika ujumbe wa haki ya Mungu kwa njia ya imani ulivyo unaofanana. Unapoanza kusikia unaweza kufikiri kwamba labda tuongezepo kitu fulani, lakini ukiongeza mpango wake katika ule ujumbe unatengeneza kitu hiki hapo. Lazima sauti ya malaika wa pili ikufuate kwamba umeanguka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaposema malaika wa pili ni kwenda kubomoa misingi ya wanadamu waliojiwekea au kuisimamisha katika msingi wa nani? Wa Mungu. Kwa kuondoa misingi yote na mawazo yote ya wanadamu, kuyafitulia, kuyaweka pembeni. Ndio ujumbe malaika wangapi?
Wa Kwa mtu wa Mungu anatakiwa azingatie kwamba kwenda mbinguni unatakiwa usiingize mpango wa kibinadamu katika mpango wa nani?
Wa pili.
Wa Mungu. Wa Mungu ubaki pale pale. Wewe unaitwa kutii tu. Kazi yako katika Kristo ni kumwamini tu Kristo. Kwisha. Umemaliza kazi ya Mungu. Ukitaka kuweka ya kwako unaharibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana watu wamejaribu kuingiza hekima juu ya mpango wa Mungu wakajikuta wamepotea kabisa. Unakuta sasa watu saa hizi mambo yaliyopo duniani humu, mtu yani unakuta mtu anaenda kusomea masters ya hili neno. Sasa wewe master PhD, hiyo si inaitwa permanent head damage au ni nini PhD? Doctor of Philosophy, si ndio anasema hivyo? Philosophical doctor. Sasa wewe philosophical doctor wa nyaraka za Paulo, yani barua Paulo aliyokuwa anaandikia Wakorinto kuwajenga ndugu. Sasa hebu fikiria, hebu chukulia sasa kwamba na wewe ni mmoja wa Korinto. Sasa mmepokea barua ya Paulo, sasa inaenda kusomwa. Mwambie sasa, ndugu, hii barua ni ngumu sana. Sasa tufungue chuo tupate kina philosophical doctor waende wasomee hii barua ya Paulo ndio waje watufafanulie. Na barua ya Wakolosai na yenyewe kwa kweli inahitaji tupate PhD. Ni barua tu ndugu wamewaandikia ndugu ziwajenge na kuwaimarisha. Sasa sisi zimekuwa ngumu sana, watu wanaenda kufungua vyuo. Alafu Petro, kwa mfano barua ya Petro mwenyewe hata kuandika alikuwa hajui. Kusoma alikuwa hajui. Na ukitaka kujua hilo, ukisoma kwenye waraka wa kwanza pale 5 mstari wa 10 na ngapi pale, anasema kwa mkono wa Silwano. Si ndio anasema? Nimewaandikia. Kwa Paulo, Petro yeye alikuwa Silwano yuko hapa, Petro anasema ndugu zangu katika Kristo. Silwano anaandika. Silwano anaandika. Atukuzwe Mungu Baba ambaye kwa rehema zake nyingi alituzaa mara ya pili. Silwano anaandika. Silwano anaandika. Kwa rehema zake nyingi nanyi mnalindwa katika nguvu za Mungu. Ndugu, mbona vipi? Andika. Na wewe unakunywa nini? Bwana, wakati Paulo anaongea, Silwano naye anakunywa. Anasema ndugu, andika kwanza, nitakuelekeza baadaye. Sasa anapoandika na maliza, sasa wewe ndio unaenda kushika huo waraka, unaenda kuusomea. Hivyo uone kwamba ni akili pungufu. Eti ndugu, unaenda kutoka una PhD ya maneno ambayo mtu mwenyewe aliyoandika hata kusoma. Utajisifia kwamba tu nao umesoma. Babeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Imefika mahali mpaka mtu amefika mahali kwamba wanaamini kwamba ili neno uliwezi mpaka uende kusomea. Hiyo Babeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa unapoenda huu ujumbe unapoenda kuzungumza kwa mapana yake na marefu yake, kuonyesha kwamba watu wameanguka, hapo lazima ugombane na watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo lazima watu ugombane nao na kukubali kwamba umeanguka. Ni neema ya Mungu. Kabisa. Mpaka Mungu akushikilia sema kwa kweli ukubali kwamba, yani ukubali kama Petro Paulo kwamba yani nilikuwa Farisayo, siyo nani Myahudi. Sasa mpaka ufike kama Paulo anasema kwa kweli hayo yote mavi, ili sasa umpate nani? Kristo. Ukubali kwamba ufarisayo umefanyaje? Umeanguka. Uje ujenge vizuri katika Kristo. Maana yake hapo malaika wa pili lazima muelewe vizuri. Mafundisho yote yasiyo ya Kristo yote uyaondoe. Kuwa safi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana tunataka tufafanue ujumbe malaika wa pili. Usikilize. Nafuta hapa ndugu. Usome hiyo Ufunuo sura ya 14 mstari wa 8.
Ufunuo 14 mstari ule wa 8 anasema,
Ufunuo sura ya 14 mstari wa 8. Anasemaje?
Anasema, kisha mwingine malaika wa pili akafuata akisema, umeanguka,
Aha. Umeanguka. Aha. Endelea.
umeanguka.
Aha.
Ameleta mara mbili, umeanguka, umeanguka Babeli,
Mara mbili. Ndiyo. Babeli. Aha.
mji ule ulio mkubwa,
Mji mkubwa. Ndiyo.
maana ndio uliowanywesha mataifa yote
Aha.
mvinyo ya ghadhabu
Mvinyo ya ghadhabu
ya uasherati wake.
uasherati. Ni mstari mmoja, lakini ujumbe wake ni mrefu, unaweza kujifunza miezi miwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba umeanguka, umeanguka Babeli, mji mkubwa, kwa kuwa mataifa yote yamekunywa mvinyo ya ghadhabu ya uasherati. Sasa huu ujumbe ujulikane kwa uzuri zaidi, unaongeza na ile Ufunuo sura ya 17 mstari wa kwanza hadi mstari wa 6.
Ufunuo 17 mstari wa kwanza hadi wa 6 anasema, akaja mmoja wa wale malaika saba wenye vile vitasa saba, akanena nami akisema, njoo huku, nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu
Ndio. Anasemaje? Akaja mmoja wale malaika saba, ndio. Aha. Njoo huku, nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba. Kahaba mkuu.
mkuu
Aha.
aketie juu ya maji mengi,
Huyu kahaba anaketi juu ya maji mengi. Aha.
ambaye wafalme wa nchi wamezini naye.
Wafalme wa nchi wamezini naye. Aha. Endelea.
Anasema ambaye wafalme wa nchi wamezini naye, nao wakaao katika nchi wamelevywa kwa mvinyo ya uasherati wake.
Ndio. Wakao juu ya nchi wamelevywa. Kwa hiyo hapa tunakutana neno mvinyo, uasherati tena, sivyo?
Ndio.
Aha, kwa hiyo wamelevywa. Kwa wakao juu ya nchi wote ni walevi. Sasa watu ambao hawajalewa, kuwapata watu ambao hawajalewa, ase kwamba ana akili timamu ase, katika nchi Dar es Salaam unaweza kupata wawili ambao hawajalewa. Ukienda si wapi, yani ni nchi, wakazi wa katika nchi wote wamekunywa, wamelewa kabisa, wako vizuri. Yaani unaweza ukamsikiliza mtu ukasema ah, huyu amekinywea kweli. Yaani kuna mwingine amekunywa kikombe chote amekimaliza. Kuna mwingine ameonja mongoto hizi mbili, lakini ukimsikia, ukimnusa hivi unaona huyu pombe ana pombe kabisa.
Mbili
Yaani huyu pombe yule mama aliyoichanganya huyu unamsikia kabisa harufu huyu pombe. Kwa hiyo dunia yote imelewa. Ndio maana katika ujumbe huu wa malaika wa kwanza na malaika wa pili na watatu ulikuwa unakusudia kabisa, kama ile sauti ya Daniel anasema kwamba ndipo patakatifu patakapofanyaje?
patakapotakaswa.
Maana yake watu wa Mungu wawe safi kabisa, dhambi iwe imeondoka kabisa kwao, wasiwe na hila mdomoni mwao kabisa, wakiwa wamesafishwa na machafu yote ya nchi, na wakati huo wakiwa hawamsujudii mnyama na sanamu yake. Au watu ni safi mbele za nani? Za Mungu. Unawapata wapi?
Tukupatie hii alafu tutumie hiyo, kwa sababu unaongea kwa kutembea tembea, inaweza ikawa ndio shida.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tuendelee. Huu mungurumo.
Uendelee.
Aha. Bwana Yesu asifiwe sana. Aha, endelee pale ndio katika Ufunuo hiyo.
Anasema mstari wa 3, Akanichukua katika roho hata jangwani.
Ndio. Akanichukua katika roho mpaka jangwani. Jangwani mnaelewa? Jangwa, kwa jinsi ya mwili jangwani tupafahamu? Eh? Ni mahali ambapo ni pakame. Tuko pamoja?
Ndio.
Mahali ambapo hakuna roho, hamna maji. Tuko pamoja?
Ndio.
Kwa sababu akanichukua hamna maji, ni pakame, watu wakavu. Akikwambia nakupiga, hata kama anasema Yesu ni mkavu, anakupiga kweli. Anasema mimi nitakupiga na Yesu wangu ni naye. Jangwa hilo kavu kabisa, mtu ni mkavu. Japokuwa anasema Yesu lakini ni mkavu. Maana Yesu anasema mito ya maji iliyo hai itatoka nani?
Ndani mwake.
Hapo hilo sio jangwa. Hapo ni mahali ambapo maji kuna roho nani?
Na roho wa Mungu.
Lakini unapoambiwa mahali ambapo hakuna maji, jangwani, hakuna, yani hapa hamna uwepo wa nani? Wa Mungu. Njoo nikuonyeshe. Yohana akachukuliwa akaanza kuonyeshwa mambo yanayofanana. Somo sikia.
Anasema
Aha.
Akanichukua katika roho hata jangwani.
Sawa.
Nikaona mwanamke.
Sasa huko alichostaajabu kuona mwanamke. Akaona mwanamke. Aha.
Anasema ameketi juu ya mnyama mwekundu sana.
Mwenye huyu mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana. Huyo tutamkuta katika ujumbe malaika wangapi?
Watatu.
Watatu. Anayezungumza mnyama yule ambaye sasa anachukua huyu mwanamke. Aha.
Anasema mwenye kujaa majina ya makufuru.
Huyu mnyama amejaa majina ya makufuru.
Mwenye vichwa saba.
Huyu mnyama ana vichwa saba Alafu ana pembe 10.
na pembe 10. Mstari wa 4 anasema.
Sasa huo mstari wa 3 nafikiri tutaushughulikia kwenye ujumbe wa malaika watatu. Tutapofika kwenye mnyama yule na samna yake na chapa yake, ana sifa hizo hizo. Tuko pamoja ndugu? Huyu hatutamuunganisha hapa. Aha, mzee Gabriel bwana. We macho. Aha.
Anasema mstari wa 4.
Wa 4.
Na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo za rangi ya zambarau.
Nguo zake, nguo zambarau. Aha.
Amevikwa nguo za rangi ya zambarau na nyekundu.
Na nyekundu.
Amepambwa kwa dhahabu.
Nyekundu. Mapambo yake dhahabu.
dhahabu,
Aha.
Na kito cha thamani.
Na kito cha thamani.
Na lulu.
Na lulu. Aha.
Anasema naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake.
Alikuwa na kikombe cha dhahabu. Aha.
Kilichojawa na machukizo.
Kimejawa na machukizo. Machukizo.
Na machafu.
Machafu
ya uasherati wake.
Kwa sababu hapa anasema kwamba mvinyo ya uasherati. Sasa kumbe kwenye mvinyo ya huu uasherati umetokeza machukizo, umetokeza machafu. Yaani unapomaliza kufanya uasherati, kinachoenda kutokea pale ni machukizo na machafu yamejaa kwenye kikombe.
na machafu,
Sasa hicho kwenye kikombe hicho, kumbe wakao juu ya nchi, kila mtu alikuwa anaenda pale anakunywa. Onjapo naye kidogo anakunywa, anakunywa. Kwa wakao juu ya nchi wote wakanywa kwenye kile kikombe, wakawa wamelewa. Kwa mbingu zinapoangalia dunia hivi, zinaangalia watu wote wamekunywa, wote wamelewa, hayuko aliye salama. Yaani ni walevi wote. Kwa hiyo tusipouelewa huu ujumbe kwa mapana yake na marefu yake, tutaendelea kuwa ni walevi, na Mungu apokee walevi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawezi kuchukua walevi anapeleka mbinguni, itakuwa ni vurugu. Mbinguni wanakwenda watu ambao ni timamu, sio mtu anakwenda kule yuko nzwi. Ndugu pale, angalia, sio kaenda mbinguni ukiwa umelewa, na waende waliolewa. Kwa hiyo Mungu anaenda kuchukua watu wakiwa na timamu, wako timamu, hawapo katika, yani hawajalewa. Sasa na nchi yote imelewa. Sasa hapo ndiko shughuli. Bwana Yesu asifiwe sana. Aha. Machukizo.
Mstari wa 5 anasema.
Wa 5 anasemaje?
Na katika kipaji cha uso wake, alikuwa na jina limeandikwa.
kwenye kipaji cha uso wake Jina lake limeandikwa,
lakini la siri.
Kumbe ni mpaka uchunguze vizuri, ni limeandikwa kwa siri.
Imeandikwaje? Inasemaje?
Babeli mkuu,
Babeli. Nafikiri ndio hii hapa, sivyo? Babeli mkuu. Aha.
Mama
Mama wa makahaba,
wa makahaba na machukizo ya nchi.
Yaani machukizo yote yaliyo katika nchi hii yanatoka kwake. Aha.
Nikamwona yule mwanamke amelewa kwa damu ya watakatifu
Nikamwona yule mwanamke amelewa kwa damu ya watakatifu,
na kwa damu ya mashahidi wa Yesu.
Kulewa kwa damu ya watakatifu na mashahidi wa Yesu. Kwa damu ya watakatifu na mashahidi ya Yesu, wote damu yao imemwagika chini kwa mkono wa huyu mwanamke. Kwa pamoja hapo ndugu?
Ndio.
Sasa ndio huu ujumbe ukienda unafafanua neno baada ya neno, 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 ndipo utafika mahali ukauchambua ujumbe ukauelewa nini maana yake. Alafu ukishamaliza kuuchambua ujumbe neno baada ya neno, ndipo utasikia hata kama ulikuwa umeelewa, sasa ndio utaanza kurevuka sasa taratibu kwamba I see. Aha. Sasa kama ni matongotongo ndio unaanza kutoka matongotongo, unaanza kuonaona vizuri kwa sababu ni giza. Sasa ili tuweze kuuelewa huu ujumbe vizuri, tunaanza na neno moja moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba twende tunauchambua neno baada ya neno. Tunasema kwamba sio ujumbe mwepesi au ni mfupi, ni ujumbe ambao kidogo utahitaji muda, ila tutaueleza kwa ufupi, ila tutakuwa tunachambua kimoja baada ya kingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu hapo katika ujumbe huu unashughulika na kila ambacho ni wazo la mwanadamu katika mpango wa nani? Wa Mungu. Paulo anasema katika Wakorintho wa pili 10, tukiwa tayari kuangusha kila elimu inayojiinua juu ya mpango, elimu ya nani?
Ya Mungu.
Ya Mungu. Tukipatiliza maasi yote kutii kwetu kutakapofanyaje? Kutakapotimia. Ikiwa na maana kwamba ujumbe malaika wa pili unakusudia kuangusha kila elimu iliyojiinua juu ya elimu ya nani? Ya Mungu, ili mtu wa Mungu abaki kumtii Kristo bila kuvutwa na jambo lolote la kibinadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa huyo mtu anapokuwa safi katika hii hali hiyo, akasafishwa na machafu hayo yote, hapo patakatifu panatakaswa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa ajili ya kuja kwa nani? Kwa Kristo. Kwa sababu Kristo hawezi kuja akachukua walevi hawa. Watu wamelewa, sasa wanaenda mbinguni kufanya nini? Kwa mfano ile fundisho linalosema kwamba sijui mbinguni ukienda utamkuta Yesu peke yake ndio Baba. Sasa kweli Mungu aende kuchukua watu umetoka umeelewa huko duniani, wakiingia mbinguni wasema, ndio tuliambiwa ni Yesu peke yake. Sasa hapa kuna Sasa Yesu hawezi kuchukua mlevi huyo mpaka aondolewe huo ulevi, ajue kwamba yuko Baba na kwamba atamkuta Baba na atamkuta na nani? Na Mwana. Sasa hilo jambo utaweza kujifunza hapa, usafishwe na huo uongo, ili utakapoingia mbinguni uende ukiwa umesafishwa na huo uongo, umeondolewa huo ulevi, ili utakapoenda siku utajua kwamba wewe ni ndani ya Baba, wewe ni ndani ya Mwana, Mwana ni ndani ya nani? Ya Baba, na Baba ndani ya nani?
Ya Mwana.
Sio mvinyo huo ambao watu wameunywa saizi. Umeona hapo? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kuna mambo mengi ambayo sasa wanadamu wamekunywa, wamelewa, inahitaji kutapishwa moja baada ya lingine. Yaani hapa ni ndio ndo.
Nilikuwa natoa mfano kwa mfano wa mwili.
Ndio.
Mlevi yule wa kawaida wa kimwili yule.
Wa kimwili, naam.
Kule duniani tulikuwa tuna dawa. Ukiona kwamba kuna ulevi umemzidi na amekuwa mlevi kweli kweli.
Sawa.
Kuna dawa ilikuwepo. Walevi wanajua, wanaokunywa pombe wanajua.
Sawa.
Kuna soda moja inaitwa Club Soda.
Sawa.
Au ukiona hiyo haipo, kuna ndimu na limao.
Sawa.
Ili umtoe kwenye ule.
ulevi
Kwa wavuta bangi, ukiona amevuta bangi ameelewa ile bangi imemzidi, unachukua limao lile unakamulia puani, anavyopiga chafya pcha, basi maana yake ile hali ya ulevi wa bangi inatoka.
Unatoka.
Sasa ile inakuwa ndio dawa. Ila na lile limao tena unamlambisha. Ule uchachu unapoingia mdomoni, inaenda inakata ile hali ya ulevi, ile steam ile andas wanaita.
Ile steam ile. Andas.
Wanatoa ile, basi ule ulevi unamuondoka.
Kuona katika roho.
Na katika roho, ulevi wa roho huo. Sasa kuna dawa yake.
Sasa kuna andas. Kuna dawa yake
ya kuondoa hiyo andas hiyo.
Aha. Kwa sasa hizi tunataka tufike mahali watu wapige chafya.
tuondoe hiyo,
Chafya. Hakuna cha baba yani chafya. Nitaabudia wapi? Chafya. Kwa hiyo wewe ujumbe malaika wa pili umekusudia kutuletea ndimu na limao. Utupige chafya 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 mpaka ule ulevi ufanyaje? Uondoke kabisa, ubaki kiwa timamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaanza na jambo moja moja. Hatutaanza kwa mtiririko hivi. Hiyo tukawa tunachambua neno likiwa linatuunganisha na lingine na lingine na lingine mpaka tutakapojua huu ujumbe malaika wa pili maana yake ni nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ili kuweza kuuelewa huu ujumbe na haya maneno ambayo kama hivi yana mafumbo mafumbo, tutaanza na hili neno mwanamke, kwa sababu anasema kwamba nikaona mwanamke, si ndivyo? Unaposema mwanamke unasikia kuna kitu kinachoitwa uasherati vinatoka kwa huyu mwanamke, si ndivyo? Sasa amezini na wanaume au wafalme au ni kama ndio wanaume hawa wamezini naye huyu mwanamke huyu. Sasa huyu mwanamke ni nani? Na sasa kwamba ameketi juu ya maji mengi. Sasa tutaenda tunachambua moja baada ya lingine. Tukishamaliza wewe mwenyewe utamtaja tu huyu mwanamke ni nani, si ndio hivyo ndugu nani? Ndugu Imani, utamuelewa tu kwamba nimemuelewa bwana, huyu mwanamke ni fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu hajifichi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunaposema mwanamke, tukianza na neno mwanamke, mwanamke kuna maana A, alafu kuna maana nini? B. Maana A tunaipata kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 23.
Mwanzo sura ya
Maana ya mwanamke kwa jinsi ya mwili, maana ya mwanamke. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 23.
Mwanzo 2:23 anasema, Kwa hiyo
Aha. Kwa hiyo
Bwana Mungu akamtoa katika bustani ya Edeni. Mwanzo 2:23.
2 Ehe.
Anasema Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu,
Adamu sasa huyu huyu ni mifupa katika mifupa yangu, na nyama katika nyama zangu, basi ataitwa Kwa jinsi ya mwili mwanamke maana yake ni mtu au ni nyama katika nyama za mwanamke, za mwanamume, na mifupa katika mifupa ya nani?
na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke. Ya mwanamume.
Mwanamume. Ila ana macho, ana masikio, ana kamdomo, yani kama mwanamume alivyo. Maanake mwanamke ni mtu aliyetwaliwa kutoka kwa mwanamume. Ndio maana mwanamke. Tukiwaangalia hapa tunamuona huyu hapo, huyu mwanamke huyu hapo. Maanake huyu ukimuona huyu mwanamke lazima uulize, uangalie nanili yuko wapi. Yaani maanake ulikotwaliwa ni wapi? Si ndio hivyo?
Ndio.
Ehe. Maanake ni nyama katika nyama ya mwanamume na mifupa katika mifupa ya nani?
Ya mwanamume.
Ya mwanamume. Ndio maana ya neno mwanamke. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni kwa jinsi ya mwili. Hiyo tunapokuja kwa jinsi ya roho, mwanamke tunasoma katika kitabu cha Waefeso sura ya 5 mstari wa 30.
Efeso 5 mstari ule wa 30.
Aha.
Barua ya Paulo kwa Waefeso sura ya 5 mstari wa 30 anasema, kwa kuwa tu viungo vya mwili wake,
Aha. Ndio. Sisi tu viungo vya mwili wake.
Mstari wa 30.
Aha.
Kwa kuwa tu viungo vya mwili wake.
Nilikuwa nataka endelea tu pale mpaka
Kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe,
Kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, hawa wawili
na hao wawili watakuwa mwili mmoja.
Watakuwa mwili mmoja.
Mstari wa 32 anasema, Siri hiyo
Ndio. Hiyo siri ya mtu wa hao wawili kuwa mwili mmoja ni kubwa,
ni kubwa, ila mimi nanena habari ya Kristo
nanena nanena habari ya Kristo
na kanisa.
Na nani? Na kanisa. Ikiwa na maana kwamba Kristo akiwa ni mme, sawa?
Ndio.
Kanisa akiwa ni nini?
Mke.
Akiwa ni mke. Kristo akiwa ni kichwa, kanisa akiwa ni nini?
Mwili.
Ni mwili. Tuko pamoja?
Ndio.
Ndio Paulo anachozungumza katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza, Wakorinto wa pili sura ya 11 mstari wa kwanza hadi wa tatu pale. Anzia mstari wa pili.
Korinto wa pili 11 mstari ule wa pili.
Ndio.
Anasema, Maana nawaonea wivu, wivu wa Mungu, kwa kuwa naliwaposea mume mmoja,
Anasemaje? Maana nawaonea wivu, wivu wa Mungu, naliwaposea mume mmoja,
ili nimletee Kristo bikira safi,
amletee Kristo bikira nini?
Safi.
Safi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa kwa sababu kama vile katika roho, kama vile katika mwili kuna mwanamke aliye safi kabisa na kuna mwanamke ambaye hayuko nini? Safi.
Hayuko safi.
Na katika roho ndivyo ilivyo. Ina maana kwamba hapa tunapokuja kwenye pointi ya mwanamke hapa kuna A na B yake. Kwa kuna mwanamke safi, kuna mwanamke safi. Huyu katika Biblia ametambulishwa kama nini? Bikira.
Bikira.
Bikira. Lakini B kuna mwanamke siye siye safi.
msafi,
Huyu anaitwa nani? Kahaba. Manake ameacha uaminifu. Kwa hebu endelea pale kwenye Wakolosai, wa Amina wa Korinto hii mpaka mstari wa 3.
Wakorinto wa pili sura ya 11 ukienda mstari ule wa 3 anaendelea kusema. Lakini nachelea.
Lakini nachochelea naogopa.
Kama yule nyoka alivyomdanganya Hawa kwa hila yake.
Kama vile nyoka alivyomdanganya Hawa kwa hila yake.
Asije akawaharibu fikra zenu.
Asije akawaharibu fikra zenu.
Mkauacha unyofu na usafi kwa Kristo.
Mkaacha unyofu na usafi kwa Kristo. Hicho ndio cha hatari. Ina maana watu kipindi hiki wameacha usafi na unyofu kwa Kristo. Watu si safi kabisa. Ndio maana ujumbe malaika wa pili unapokuja unataka uwasafishe watu wawe wanyofu na wasafi kwa nani? Kwa Kristo. Kwa sababu Kristo anapoenda kuja akute watu wako safi, wametakaswa kabisa. Lakini tukikutwa tukiwa bado tuna ulevi, maandiko katika Ufunuo 18 yanasema tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake. Sasa watu watakaosikia sauti hiyo wakatoka katika hiyo mipango ya kibinadamu wakawa safi katika Kristo. Yesu anapoenda kuja ndio anaenda kuchukua. Lakini watakaokutwa bado limao ile na ndimu hazijafanya kazi, hujapiga chafya, ndugu, naenda kuangamia. So sasa tunalambisha watu na ili ndimu, mpige chafya jamani. Japokuwa kuna wengine wagumu kupiga chafya. Sasa Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ina maana kwamba hapo kuna hawa A, maana yake bikira. Hawa bikira maana yake hawa ni Wale waliodumu katika usafi na unyoofu kwa Kristo. Kimafundisho na kimwenendo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa tunaposema bikira, maanake kanisa ambalo ni mwili wa nani? Wa Kristo. Ni wale waliodumu katika usafi na unyoofu kwa Kristo kimafundisho na kimwenendo. Yaani ukiwaangalia kimafundisho na kimwenendo, unasema hao kweli ni Wakristo. Sio kwamba ujitungie, sio kwamba kujikaa ukasema mimi ni Mkristo. Wala hata ukijisema hivyo haikufanyi kuwa hivyo, bali kimafundisho na kimwenendo ukabaki ukiwa ni msafi na mnyofu kwa Kristo. Hao ndio bikira. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa hawajanywa mvinyo, hawa wako safi, ambao unawasema katika kitabu cha waraka kwanza, waraka wa pili wa Yohana 2 mstari wa 8. Ni moja hiyo na sura moja tu.
Waraka wa kwanza, waraka wa pili wa Yohana 1 mstari wa 8.
wa pili wa Yohana, 1 mstari wa 8.
Anasema, Jiangalieni nafsi zenu,
Anasemaje? Tujiangalie nafsi zetu,
msiyapoteze mlioyatenda.
Tumeacha mengi ndugu, si ndivyo? Sasa tujiangalie nafsi zetu tusije tukayapoteza tuliyoyatenda. Ndiyo.
Bali mpokee thawabu timilifu.
Tupokee thawabu timilifu. Ndio Paulo anasema kwamba ninachelea sana. Maanake kama tukidumu katika usafi na unyofu kwa Kristo tutapokea thawabu. Lakini tukiharibiwa fikra zetu kimafundisho na kimwenendo, basi tutapoteza thawabu zetu. Endelea.
Mstari wa 9 anasema, Kila apitaye cheo, wala asidumu katika mafundisho ya Kristo,
Ndio. kila anayepita cheo, asidumu katika mafundisho ya Kristo,
yeye hana Mungu.
Yuko jangwani. Huyo ndio Yohana alichukua, akanichukua mpaka wapi? Jangwani. Hamna Mungu. Huyo hana Mungu. Yeye yani yuko kwenye mchanganyiko huko. Hana Mungu. Asiyedumu katika mafundisho ya nani? Ya Kristo. Kwa katika hii dunia wako watu ambao yani ukiwaangalia wako jangwani. Mungu hayuko kwao. Kwa sababu mafundisho walionayo sio yaliyo ya Kristo, sio yaliyo ya Roho wa Mungu. Aha.
Yeye adumuye katika mafundisho hayo,
anayedumu katika mafundisho hayo, huyu anakuwa ana baba Huyu anakuwa na mwana pia.
huyo ana baba, na mwana pia. Mtu akija kwenu naye
anayekuja kwenu anakuja na nini?
Haleti mafundisho hayo, msimkaribishe.
alete hayo mafundisho ya Kristo, Tatizo watu wameshakaribisha watu wengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Dunia ishakaribisha watu, mafundisho yamewaingia watu. Sasa kuja kurudi kwamba hilo sio fundisho la Kristo, fundisho la Kristo ni hili, ukaanza kulipima na kulizingatia, maana yake hapo unatakiwa sasa upige chafya ili sasa urudishe ubikira wako. Bwana Yesu asifiwe sana, kwa sababu Kristo anakuja kuchukua bikira safi. Lakini sasa sisi hapa ukikaguliwa vizuri, kuna wanaoja kuchunguza ubikira, ukikaguliwa vizuri unakuta hao ndugu alishakuharibu. Kwa hiyo hapa tutakapoenda kupima bikira hapa tutakuta tulishaharibiwa, hakuna bikira. Sasa Kristo anapokuja akuta watu ni wachafu, hawezi kuchukua, anachukua watu ambao ni bikira. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hiyo ni bikira kwa mwanamke. Sasa kuna A ambayo ni bikira, sasa kuna B.
Hii ndio inatuletea pointi ya nini? Uasherati. Pointi ya pili tunaenda kuiangalia uasherati. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa uasherati maana yake ndio B. Maana yake ni ukisoma katika kitabu cha Hosea, Hosea sura ya kwanza mstari wa pili. Hapa inatuletea maana ya neno uasherati.
Hosea
Hosea 1 mstari wa pili.
Hosea sura ya kwanza mstari ule wa pili.
Ndio.
Anasema, Hapo kwanza Bwana aliponena kwa kinywa cha nabii Hosea, Bwana alimwambia Hosea, enenda ukatwae mke wa uzinzi.
ndio. ndio. Nenda ukatwae mke wa uzinzi
na watoto wa uzinzi.
Una watoto wa uzinzi. Aha.
Kwa maana hii inafanya uzinzi mwingi kwa kumwacha Bwana.
nchi hii nchi Kwa kitendo cha kumwacha Bwana ndio kinaitwa nini?
Uzinzi.
Uzinzi au uasherati.
Uasherati.
Uasherati. Na anayefanya uasherati ni huyu mwanamke. Yuko wapi? Hapa. Mwanamke. Ambaye tumeangalia mwanamke maana yake ni nini? Kanisa.
Kanisa.
Na kanisa maana yake ni mwili wa nani? Wa Kristo. Maana yake huu mwili wa Kristo ambao ni kanisa, kama tunavyosoma katika kitabu cha Wakorintho, wanasema kwamba ni wale waliotakaswa katika Kristo wameitwa wawe watakatifu, au ndio wanaitwa nani? Kanisa.
Kanisa.
Lakini watu hawa wamekwenda wakafika mahali watu wakamwacha Bwana. Hicho kitendo cha kumwacha Bwana ni kile kipindi ambacho Paulo anaandika katika kitabu cha Wathesalonike wa pili, Wathesalonike wa pili sura ya pili kuanzia mstari wa kwanza tutasoma hadi mstari wa tatu. Kwa spidi kidogo.
Wathesalonike wa pili sura ya pili mstari
wa kwanza hadi wa tatu.
Wa kwanza hadi wa tatu anasema, basi ndugu, tunakusihini kwa habari ya kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo,
basi ndugu, kwamba Yesu atakapokuja tunawasihi kwa habari ya kuja kwake
na kukusanyika kwetu mbele zake, kwamba msifadhaishwe upesi hata kuiacha nia yenu, wala msitushwe kwa roho wala kwa neno, wala kwa waraka unaodhaniwa kuwa ni wetu, kama kwamba siku ya Bwana imekwisha kuwapo.
na kwamba tutakusanyika mbele zake, ndio, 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 Sawa.
Mtu awaye yeyote, asiwadanganye kwa njia yoyote.
ndio, Sawa.
Maana haiji isipokuja kwanza ule ukengeufu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo siku ya Bwana haitakuja mpaka utakapokuja kwanza ule ukengeufu. Maana yake ilikuwa ifike mahali ambapo watu waliokuwa wameitwa kabisa, wametakaswa kabisa katika Kristo, wafike mahali ukaingia ukengeufu. Yaani watu wakaacha kweli ya nani? Ya Mungu, wakarudi duniani. Sasa watu watakapomaliza wakakengeuka, wakaacha ile kweli ya Mungu, wakaiacha imani ya Yesu, watakapokuwa wamekengeuka, ndipo katika ukengeufu ule aitokee mtu wa kuasi.
Akafunuliwa yule mtu wa kuasi.
Tuko pamoja hapo ndugu? Sasa ina maana unapojifunza kuanzia mwaka mfano ishata hapo baadhi nilichokuwa nakitafuta, nilikuwa natafuta neno ukengeufu. Sasa ukengeufu ndicho katika Hosea anachokizungumza na ndio kitendo kinachoitwa nini? Uasherati. Unapoangalia historia katika mwaka wa 27 Yesu anabatizwa. Sawa? Kufikia mwaka 31 Yesu anakuwa ameenda mbinguni, eh?
Ndio.
Injili inahubiriwa na mitume mpaka mtume wa mwisho kufikia mwaka wa 100 hapa hapakuwepo na mtume ambaye sasa walionana uso kwa uso na nani? Na Kristo. Lakini kilichokuwa kinahubiriwa hapa ni nini ndugu?
Injili.
Sauti hapo ilikuwa inasema tubuni muamini nini?
Injili.
Hata ile siri ya kuasi ilipokuwa inaendelea kufanya kazi katikati hapa, hawa mitume waliokuwa wameonana na Kristo uso kwa uso, ulikuwa haiwezekani ukengeufu ukatokea mitume wakiwa uko hai. Maana Paulo anathibitisha, mitume walipokuwa wanathibitisha, kina Petro anasema sasa hatukufuata hadithi zilizotungwa kwa uwerevu. Kwa hiyo ina maana kwa Petro mitume usingeweza kuwaletea ukengeufu wale watu, ukawaletea uongo wakaupokea, kwa sababu walikuwa pamoja na Kristo.
Kwa usingeweza kuwadanganya kwa jambo lolote. Mafundisho yote ya Kristo ulikuwa umeyameza. Huyu brother pale analala sana. Jitahidi brother. Leo umekuwa mzito sana. Kwa hiyo ina maana kwamba usingeweza kuwaingizia uongo hapa. Lakini mitume walipomaliza kuondoka hapa, ile roho ya kuasi ikaenda taratibu, inajipenyeza, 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 inajipenyeza mpaka kufikia mwaka wa 313. Wanaojifunza vizuri historia. Tuko pamoja?
Ndio.
Konstantino alipoingia kwenye kiti cha ukaisari. Alipoingia kwenye kiti cha ukaisari Konstantino, ndio unaposoma katika kitabu cha vile vipindi saba vya kanisa, ndio hicho kipindi kinaitwa kipindi cha nini? Cha Pergamo, si ndivyo? Hichi kipindi cha Pergamo maana yake ni kipindi cha kuifanyaje? Pergamo maana yake ni kufanyaje?
Kuinuka.
Kuinuka. Hicho kipindi wa ndugu, Mfalme Konstantino alipomaliza kuingia akasema kwamba na mimi sasa nimeongoka, sasa na mimi nimemfuata huyo Kristo. Hapo ndipo ukengeufu ulipotokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipomaliza kusema kwamba naye ameongoka, historia inakuonyesha kwamba kitabu cha kile Kisa cha Imani sehemu ya kwanza, kama utakuwa na kicho kitabu Kisa cha Imani sehemu ya kwanza ukurasa kama wa 78 usoma hadi 79 pale, anasema kwamba Konstantino alipomaliza kuongoka akaamuru kwamba Ukristo uwe dini ya dola yake. Tafsiri yake, Ukristo uwe dini ya dola ya Roma. Ndipo ikatokea hapa, ndipo kinachotokea kitu kinachoitwa nini? Roman Catholic. Tunaposema Roman maana yake nini? Maana yake ni ya Kiroma, si ndivyo? Kwa mfano Tanzania maana yake ni nchi, si ndivyo? Roma ni nchi, eh? Roman ni ya hiyo nchi. Roman Catholic maana yake ya mahali popote. Yaani Catholic ni neno tu la kisijui ni la nini hili, lakini ikiwa ina maana universal. Maana yake ya popote. Maana yake ni Roma, yani ienee popote. Na wakati huo sasa Roma ikiwa serikali zote za dunia zote zikiwa chini ya nini? Ya utawala wa nini? Wa Roma. Sasa alipomaliza serikali zote zikiwa anapokuwa chini ya utawala wa Roma, maana yake na Kaisari akaamuru kwamba Ukristo uwe dini ya hiyo dola. Maana yake kila mtu aliye chini ya serikali zote za Roma anajikuta ni Mkristo, ni Mkristo wa Kiroma. Yaani anakuwa ameingia kwenye hiyo, yani imradi wewe ni raia chini, raia wa Roman, maana yake wewe ni dini yako ni ya Roman. Na ndio maana huyo bwana hata ahangaiki, yani yeye ahubiri, kwa sababu wewe unazaliwa automatically wewe ukiwa ni Mroman. Hapa ndipo kipindi ambacho walichanganya upagani ukajumlishwa na nini? Yaani upagani ukavaa Ukristo. Huo ndio ukawa ukengefu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ukisoma hapa sasa kwenye, tunaposoma hapa kwenye uasherati. Sasa huu uasherati na huyu mwanamke anayezungumzwa ambaye sifa yake ni kwamba anaonekana ameketi juu ya maji nini? Sasa maji mengi, tunapokuwa tunapambanua jambo hili, unasoma katika kitabu cha Ufunuo sura ya 17 mstari wa 15, unapata maana ya maji mengi ili kuleta point ya hapa.
Ufunuo sura ya 17 mstari ule wa 15 anasema.
Anasemaje?
17:15. Kisha Akaniambia, yale maji uliyoyaona,
Akaniambia, yale maji uliyoyaona,
hapo aketipo yule kahaba,
anapoketi huyo kahaba, huyu mwanamke huyu, maana yake kumbe maji mengi, maana yake ni jamaa
ni jamaa, na makutano,
na makutano, na mataifa, Na lugha.
na mataifa, na lugha.
Tafsiri yake hilo kanisa limekalia, yani kama unafanya sensa katika ulimwengu sasa, kanisa lolote utakaoliona kwamba kwa kweli katika sensa ndio limekalia watu wengi, nafikiri hata Tanzania wanaweza kuambia ni kanisa gani, wala hapo haina shida, kwa sababu kwa sifa hii kwamba huyu mwanamke amekalia maji mengi, nafikiri hata ukienda hata serikalini wanakuambia haraka tu. Kwa hiyo huu mstari hata serikali inaweza kujibu kwamba eti serikali samani wanali viongozi wa serikali, eti katika madhehebu, katika makanisa, kanisa ambalo kwa kweli limekalia watu wengi ni kanisa gani? Serikali inasema haya, hiyo nayo ninakuuliza. Yaani huwezi kuona tu kaangalia wewe mwenyewe ukaona. Si ndivyo? Kwa anaposema kwamba amekaa juu ya maji mengi, yaani hapo hakuna kiulizo zaidi chenyewe isipokuwa ni Roman Catholic. Na hata kwenye hii Biblia ya Kiafrika inathibitisha hilo jambo. Naam. Wa 18. Ila kaneno mwalimu ndio kameleta shida, eh?
Na yule mwanamke uliyemuona,
Na huyo mwanamke uliyemuona,
nafikiri pointi yake iko mbele.
Pointi yake hii hapa. Maji, mji mkubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo hapa anasema kama hujaelewa haya maji mengi kwamba labda unaweza kuwa hivi ni nani? Bado kuna ishara nyingine Mungu alikupatia kwamba umeanguka Babeli, mji ule uliye mkubwa, si ndivyo? Sasa ule mji mkubwa ni upi? Dar es Salaam? Ni Washington DC au Beijing? Huu mji mkubwa unaozungumza, Ufunuo hiyo, Ufunuo sura ya 17 mstari wa 18 analeta kuletea jibu la kwamba huu mji mkubwa ni nini.
Na yule mwanamke uliyemuona.
Kumbe huyu mwanamke, yani lile kanisa ulioliona
ni mji ule mkubwa.
Aha. Hilo kanisa ulioliona kumbe ndo huo mji mkubwa unaoambiwa umeanguka, kwamba tena ni Babeli alafu ni mji mkubwa. Kumbe huyo mwanamke uliyemuona tafsiri yake ndio huo mji mkubwa. Ehe.
Wenye ufalme,
wenyewe una ufalme
juu ya wafalme wa nchi.
Juu ya wafalme wa nchi. Na ukisoma kitabu cha Kisa cha Imani kinaeleza kwamba Konstantino alipomaliza kuamuru kwamba Ukristo uwe dini ya dola yake, ndipo Ukristo ukawa una mamlaka juu ya siasa. Katika falme za kisiasa, huo Ukristo ukawa una mamlaka juu ya falme za kisiasa. Maanake wafalme wote wakawa wako chini ya mwanamke huyo. Ndio blaza. Sijui kama kitakuwepo. Kisa cha Imani sehemu ya kwanza kilichoandikwa na Padri Titus Amigu. Mmeshawahi kusikia hicho kitabu? Aha, yani ni Kisa cha Imani sehemu ya kwanza kimeandikwa na Padri Titus Amigu. Ndio kinaleta hiyo story na kuonyesha kwamba Ukristo huyu Konstantino akaamuru Ukristo uwe dini ya dola yake, alafu Ukristo ukapata nguvu ukawa juu ya falme. Tuko pamoja? Ndicho Daudi na I mean Yohana anachoonyesha kwamba ule mji mkubwa uliouona ni yule mwanamke ambao ule mji mkubwa uliouona ni yule mwanamke, ni ule mji mkubwa wenye ufalme juu ya wafalme wa nchi. Na ndio maana hao wanaume walipomaliza kujiinua namna hiyo, basi wafalme wote wa dunia wanakuwa wako chini ya Roman nini? Catholic. Akizungumza kardinali, rais hawezi kupinga.
Kwa sababu kardinali anakuwepo hapa akiwa amechaguliwa na nani? Na Papa. Tuko pamoja? Na vile vile kuna balozi wa Papa hapa dunia, hapa kila nchi ina balozi wa nani? Wa Papa. Yeye anapokuja hapa ajihusishi na masuala ya kidini, ila anajihusisha na masuala ya kisiasa, kwamba masuala ya kisiasa yanakwendaje. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo maana kwamba mji mkubwa kumbe ndio huyu mwanamke. Unaanza kupata picha hapo kwamba kumbe huyu mwanamke ndio huu mji mkubwa, ndio huyu Babeli, mji mkubwa. Kumbe kitu kimoja kina. Lakini pointi ya kwanza amesema amefanyaje? Ameanguka kwa sababu amefanya kitu kinachoitwa nini? Uasherati. Au Roman Catholic waliounda kitu hiki sio kwamba ni watu waliokuwa ni ndugu kabisa, ila walikengeuka wakajikuta wameacha usafi na unyofu kwa Kristo, wakaungana na wafalme wa nini? Wa nchi. Ndio wanasema kwamba wafalme wa nchi wamezini naye. Sasa walipomaliza kujiungamanisha na wafalme wa nchi kwa kupenda vyeo, kwa kupenda heshima, kwa kupenda ujira, wakajikuta wameuuza ukweli, wakaingiza upagani, wakaruhusu upagani. Sasa wakajikuta sasa wametengeneza dini ambayo kwa asili kila mtu anakubaliana nayo. Na ndio maana kama Roman Catholic inakubaliana na kila hali ya mwanadamu. Yaani kiasili kila mmoja ni Mroman.
Kuna kitabu hapa kinaitwa Historia ya Kanisa na vipindi vyake 7.
ndio Historia ya Kanisa. Sawa.
Mwandishi wa hichi kitabu anaitwa, ngoja nitamsoma baadaye, lakini hapa kuna anasema ni Mheshimiwa Padri Evangelisti Ngawiliamu. Ukurasa ule wa 24 anaeleza maneno nayoyaeleza. Anasema hivi. Kaisari Diocletiano aligawa dola ya Kirumi katika sehemu mbili.
Ndio.
Moja ya mashariki na nyingine ya magharibi.
Sawa.
Mwaka wa 303 hadi 311 Wakristo wa mashariki walidhulumiwa sana.
Sawa.
Ila wale wa magharibi, Kaisari wa huko aliwaruhusu Wakristo kuishi kwa amani. Mwaka 306 Konstantino alitangazwa Kaisari wa magharibi.
Sawa.
Lakini mwaka wa 312 tu aliweza kumshinda vitani mpinzani wake karibu na Roma. Alisema mwenyewe kwamba katika ndoto aliona maono kuhusu mfano wa msalaba, akasikia maneno haya: katika ishara hiyo utashinda. Hapo alibandika ishara ya msalaba katika ngao za askari na kweli akashinda vita. Tangu hapo ishara ya mauti na msalaba na msiba ilipata heshima, ikawa ishara ya uzima.
Kama ilivyo kwa Sabato na wenyewe
wameupokea huo. Mwaka 313 Kaisari Konstantino
313
hakukawia kutangaza uhuru wa kanisa.
Akatangaza uhuru wa kanisa
kwa tangazo la Milano.
Kwa tangazo la Milano.
Basi Wakristo walipata uhuru ule ule wa dini kama wapagani.
Wakapata uhuru ule ule wa dini kama wapagani. Kuanzia hapo ndio anguko likatokea. Kwa hiyo ukashindwa kutofautisha kati ya mpagani na Mkristo, na Mkristo na mpagani. Wote wanaenda kwenye makaburi, mpagani kwenye makaburi na anayesema Kristo na yeye kwenye makaburi. Kwa hiyo wakajikuta wamechanganya, wakapata dini ambayo kimsingi katika asili kila mmoja anaifurahia tu. Wala hamna wala ndio maana Roman haihitaji kuhubiri. Na ndio maana Konstantino hakuhubiri, bali aliamuru kuanzia leo Kristo ni dini ya dola ya Roma. Kwa hiyo wote walio raia wa dola ya Roma, Ukristo ndiyo dini yenu. Watu wakawa Wakristo wote, hakuna kuhubiri, ni kuamuru tu. Wote kuanzia askari wote wa Kristo, mahakimu wote wa Kristo. Ndio unakuta saizi, unakuta hata kwenye madhehebu unakuta mtu anabeba bunduki lakini ni Mkristo. Mtu yuko hapa anahukumu watu, yeye ni Mkristo. Mtu ana kazi ya kunyonga kabisa, kunyonga kabisa, anaweka kitanzi kabisa, ni kazi ya mshahara kabisa, anakula, analipwa, Ananyonga ngwi, ananyonga watu, lakini anaitwa Peter, Petro. Yaani anaitwa Petro au anaitwa nani? Yohana. Lakini ametoka, kazi yake ni ya kufanyaje? Kunyonga. Na anapeleka na sadaka na anapokelewa tu vizuri tu. Kazi yake ni kunyonga. Kwa hiyo watu wameshindwa kutofautisha, kwa hiyo wamechafuliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ikiwa na maana kwamba tunaporudi sasa kwenye pointi, tumeeleza uasherati, si ndivyo? Huu mji mkubwa na pointi ya maji mengi, alafu kuna nani? Huyu mwanamke. Sasa huyu mwanamke huyu ndio anaonekana kwamba yeye ndio Babeli, si ndivyo? Hapo tuseme hapa ni RC. Kwamba huyu ndio anaitwa Babeli. Huku kuna neno lilikuwa Babeli mkuu huku, tutaitumia huku. Kwamba huyu ndio Babeli. Sasa Babeli ndio nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaposema Babeli, tafsiri yake ni nini? Sasa tunaposema Babeli, tukiwa tunaliangalia hili neno Babeli, tuna Babeli za aina mbili au kama sio tatu. Ila tutashughulikia Babeli za aina mbili. Kuna Babeli kimwili, kuna kimwili alafu kuna ya kiroho. Sasa kimwili tutasoma Mwanzo sura ya 11 mstari wa kwanza hadi wa 9. Tunakutapo jambo kuliko pale. Soma.
Mwanzo sura ya 11 mstari wa 9.
Ndio.
Anasema kwa sababu hiyo.
Mwanzo sura ya 11.
Mstari wa kwanza hadi wa 9.
Ndio.
Nimeanza mstari wa 9. Mstari wa kwanza anasema, nchi yote ilikuwa na lugha moja.
Lugha moja.
Na usemi mmoja.
Usemi mmoja. Endelea hapa kusoma.
Ikawa watu waliposafiri pande za mashariki waliona nchi tambarare katika nchi ya Shinari. Wakakaa huko. Wakaambiana, haya, na tufanye matofali tukachome moto.
Wakaambiana, haya,
Walikuwa na matofali badala ya mawe na lami badala ya chokaa. Wakasema, haya, na tujijengee mji na mnara na kilele chake kifike mbinguni, tujifanyie jina, ili tusipate kutawanyika usoni pa nchi yote.
Wakasema, haya, Unasikia? Sasa walikuwa ni lugha moja, usemi mmoja, alafu walikuwa ni taifa moja. Ila wazo la uasi lilipowaingia, sasa wakasema tujifanyie makao, tujitengenezee mji, si ndio hivyo?
Ndio. Mstari wa 5 anasema, Bwana,
endelea tu.
Bwana akashuka ili auone mji na mnara waliokuwa wakiujenga wanadamu. Bwana akasema, tazama, watu hawa ni taifa moja.
Hao watu ni taifa moja.
Na lugha yao ni moja.
Lugha yao Ni moja.
Na haya ndio wanayoanza kuyafanya.
Sasa wanaanza kufanya jambo hili.
Wala sasa hawatazuiliwa neno.
wala Hawatazuiliwa kwa sababu kwanza lugha ni moja, usemi ni mmoja, taifa ni moja.
wanalokusudia
Kwa hiyo yani mambo yataenda kirahisi.
Hawatazuiliwa neno wanalokusudia kulifanya.
Hawatazuiliwa neno wanalolifanya.
Mstari wa 7 anasema, haya, na tushuke huko,
haya, tushuke huko,
tuwachafulie usemi wao.
Huu usemi tuwachafulie,
wasisikilizane maneno,
wasisikilizane maneno
wao kwa wao,
wao kwa wao wasisikilizane.
Basi Bwana akawatawanya kutoka huko waende usoni pa nchi yote.
Sawa.
Wakaacha kuujenga ule mji.
Ndio.
Kwa sababu hiyo, jina lake
kwa sababu hiyo jina lake
likaitwa Babeli.
likaitwa Haya, matokeo sasa. Matokeo, usemi ukachafuka, ukachafuka. Tokea sasa kabila nyingi. Sasa kutokana hizi kuwa kabila nyingi hizi, hiyo ndio ikaitwa nini? Babe.
Babeli. Maana yake nini?
Maana hapo ndipo Bwana alipoichafua lugha.
Maana hapo Kwa hiyo Babeli maana yake ni machafuko, usemi ukawa umevurugika. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ni kwa jinsi ya mwili, lakini katika usemi ulivyomaliza kuvurugika, kila mmoja katika kabila yake na katika usemi wake anaona kwamba yuko sahihi. Hakuna mtu anayeweza kusema kwamba lugha yangu ni mbaya, si ndio hivyo ndugu? Kama wewe ni Mngoni brother pale, bwana Nkwela, ukiongea Kingoni unasikia kabisa unakiongea chenyewe, na unafikira yani katika fikra zako unaona kana kwamba kila mmoja atakuelewa tu. Tena unaweza kuwa unaongea hata pole pole, lakini hakuelewi. Ndugu pale, ndugu Maki pale, yeye ni Msukuma, akitoka hapo beweshi nango, na yeye anasikia kabisa kama vile unamuelewa, lakini tena unasikia na wewe huelewi. Kwa hiyo ikawa ni Babeli. Lakini ukimwambia bwana Kisukuma ni kibaya, akubali. Ukisema kwamba Kingoni ni kibaya, uweze ukakubali. Lakini kama tungekuwa tunaelewa lugha hii moja na huu usemi mmoja jinsi ulivyokuwa, ndio tungeelewa kwamba hizi lugha ni machafuko. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndivyo ilivyo katika roho. Katika roho mambo yako hivi. Unaposoma katika kitabu cha Waefeso, ndio Waefeso 4 mstari kuanzia wa 4 na kuendelea,
kwamba ili uone hizi lugha kwamba kweli zimechafuka.
Ndio.
Ingawaje kuna wengine wanadai lugha Waislamu wanasema lugha ya Kiarabu ndio lugha tukufu, lakini Kiukweli ni kwamba ndio maana unakuta kwamba neno hili linatumika kwa lugha hii.
hamna, ni lugha tukufu.
Kwa mfano ukienda huko Unguja huko Makunduchi, huyu mnyama tembo, ukitamka tembo yani umetamka neno baya sana. Hawasemi kabisa, wanasema ni ndovu.
Wanasema ndovu.
Neno tembo yani umesema tusi. Sasa unaona, na ndivyo ilivyo saizi kila lugha ukisikiliza lugha hii kuna baadhi ya maneno unasema
Hilo usiseme.
Kwa mfano kama Waganda wanaposema sana si wanasema nyo.
Nyo.
Sasa hilo neno ukilitamka Usukumani hilo umeleta shida. Kwa hiyo lugha hizi kwa kweli zimechafuka.
Kwa hiyo Mganda anakuambia kwa garanyo. Ukienda kwa mfano Muha au Mnyarwanda anavyomtamka Bwana, alafu Mkelewe akamsikia Mnyarwanda anavyotamka Omkama, si ndivyo? Sasa Mnyarwanda anasema imana nyoko yaliyo msasa, wewe ndio unatukana, lakini neno nyoko Mwaya yeye anasikia, yani anasikia umesema vizuri tu nyoko, yani maana yake nini? Mama. Ile ukisema Mswahili nyoko hiyo unatukana mimi, kwake ni tusi. Kwa hiyo usemi ulivurugika, kwa hiyo ni matusi tu. Kwa sasa unapo haya ndio, kwa hiyo hakuna lugha nzuri, yote ni chafu, zimechafuka. Sasa tunapokuja katika roho, soma usikie. Waefeso 4 mstari kuanzia wa 4. Waefeso 4 mstari wa 4 ndugu.
Roho mmoja,
Roho mmoja,
kama na mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu. Bwana mmoja,
Bwana mmoja,
imani moja.
Ngoja tuende taratibu. Bwana mmoja, imani moja,
ubatizo.
Pia walipotoka katika safina, Mungu alikuwa anataka dunia yote, watu wote watawanyike dunia nzima, tukiwa tuna lugha moja, tukiwa tuna usemi mmoja, tukiwa ni taifa moja, kama baba yetu alivyo ni mmoja katika kwa jinsi ya mwili alivyokuwa ni Nuhu. Kwa tutaka tutawanyike dunia nzima tuwe hivi mfalme wetu. Tuko pamoja ndugu? Ndio tulikuwa Mungu alikuwa anataka tutawanyike hivi. Lakini baada ya wazo la uasi, kwa sababu shetani alikuwa anatembea pamoja na hao watu, akaingiza wazo kujifanyia makao makuu, alafu wajifanyie na mkuu, maana yake mwili huu mmoja. Tumaini letu likiwa ni hili moja, leo akiwa ni huyu mmoja, Bwana akiwa mmoja, imani ikiwa ni nini?
Moja. Ubatizo ukiwa ni mmoja, Mungu akiwa ni nani? Mmoja. Yaani maana yake unakutana.